Avec le numéro 46 à Kiswahili.
Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani yake kwangu vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa pahali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko. Miguuni pake Yesu, hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, faraja na neema. Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako. Unitazame kwa pendo, nione uso wako. Nipe Bwana nia yake, ili nionekane nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.
Tuachie muda huu kwa wakati ya yule atakayetuhubiria, na wangapi wanampokea tena? Merci beaucoup.
Prions. Dieu d'amour, merci pour ce moment que tu nous donnes pour entendre de ta part. Aide-nous, touche nos cœurs, afin que nous puissions être délivrés par toi au nom de Jésus-Christ. Amen. La prédication d'aujourd'hui, nous allons le voir en Marc chapitre 5, verset 1 jusqu'à 20. Marc 5, vous allez prendre vos Bibles, verset 1 jusqu'à 20. Pale njo tunakwenda kuchezea. Si vous êtes là, j'aimerais entendre votre amen. Ok, merci beaucoup. Et le sujet du jour dit, es-tu délivré ou pas encore? Umefunguliwa au bado? Muulize ndugu yako, je, umefunguliwa au bado? Es-tu déjà délivré? Parce que si vous vous rappelez de notre thème, le thème principal portait sur la délivrance certaine. Nous passons des chagrins, des tristesses, des détresses, mais c'est le moment d'être délivré. Alléluia. Alors, quand vous lisez en Marc chapitre 4, verset 35 jusqu'à 41, il y a une histoire là de Jésus avec ses disciples dans les bateaux. Jésus avait passé toute la journée en train de prêcher, mais quand il était le soir, il a dit à ses disciples de se rendre vers l'autre rive. Et quand ils étaient dans l'eau, dans les bateaux toute la nuit, il y eut une grande tempête. La tempête avait secoué le bateau, mashua ikatikisika, mambo yakaharibika, mitume wakaogopa. Walipoogopa, Wakafanya kila wawezalo, ikawezekana? Bahari ilitulia. Waliosoma kile kisa, bahari ikakataa kutulia, wakatupa chochote walichokuwa nacho. Mais à un moment donné, ils se sont souvenus que Jésus-Christ était avec eux. Wakaenda wakamwamsha. Walipomwamsha, qu'est-ce que Jésus avait fait? Il a dit, apaise-toi, apaise-toi, mer. Qu'est-ce qui s'était passé? La mer s'est apaisée. Alléluia. Kuna mengi umepigana nayo katika maisha yako, lakini umetumia nguvu zako, ndio maana hayajaisha. Même les apôtres avaient utilisé leur propre force. Wakakataa kumwalika Yesu, mambo yakakataa. Na wewe leo, mais si tu vas utiliser ta propre force sans inviter Jésus-Christ de vous aider dans vos détresses, de vous aider dans vos problèmes, je te jure, rien ne va se passer. Lakini utakapomkumbuka Yesu, nini itatokea? Atamwambia bahari, fanya nini? Tulia. Alors, Yesu alipokuwa amaliza ametuliza bahari, wakaendelea na safari, wakavuka ngambo. Walipovuka ngambo, qu'est-ce qui s'était passé maintenant? Nous lisons Marc chapitre 5 verset 1 jusqu'à 4. Sasa wakafika ngambo ya bahari mpaka nchi ya watu gani? Ya Wagerasi. Na walipokwisha kushuka chomboni, mara walikutana na mtu ambaye ametoka wapi? Ametoka wapi? Makaburini. Mwenye pepo wachafu. Makao yake yalikuwa wapi? Pale makaburini. Wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akafanya namna gani? Akaikatakata ile minyororo. Asante, barikiwa sana. Na alipoikata ile minyororo, alivunja vunja nini? Pingu. Swali, kwa nini hao watu walishindwa kumfunga? Pourquoi les gens les liaient? Mais rien ne s'est passé. Tout ce qu'ils faisaient, toutes leurs forces qu'ils utilisaient étaient vaines. Le problème était lequel? Walifunga mwili, lakini hawakufunga nguvu iliyokuwa inafanya nini? Wakataka wafanye mambo kimwili, wakaharibu kila wanachofanya. Pesa zilitolewa, mwili wakafunga, akavunja vunja nini? Ushaona mtu anaweza vunja kraka? Unaweza iweza? Lakini yeye waliziweka akafanya nini? Maana sio nguvu ya mwili iliyokuwa inafanya nini? Alikuwa na nguvu nyingine inamfunga, ambayo huenda na wewe leo inakufunga. Je, unajua kinachokufunga leo? Kinachosababisha unapokuja kanisani unakuja umechelewa? Kuna nguvu inakufunga. Wengine wanakuja kanisani, wakifika ils commencent à déranger au lieu de suivre les enseignements. Una nguvu inayokufunga hauijui. Les autres, ils sont là, on prêche, on fait même des appels à la repentance. Ils ne viennent pas parce qu'il y a une force qui les tienne. Est-ce que tu es prêt à se déchaîner? Maana usipotaka, hiyo nguvu inaendelea kukusubiri, itakufunga maisha yako yote. Ukiona hauji katika mikutano ya juma, chaque semaine nous avons des jours de prière, mais aucun jour tu te présentes, sache très bien qu'il y a une force qui te tient. Même les églises font tout ce qu'ils peuvent. Wanafanya mabaraza, wanatenga watu, dhambi zimeisha nini? Jenga munze. Baada ya kujenga munzenze, wanaweka ndani watu, dhambi zinaisha. Chorale, chef de chorale ashateseka, waimbaji hawasikie. Chuki kwa waimbaji, kuna nguvu inayofanya nini? Alafu quand il y a un chantre, qui a une belle voix comme celle de Messie Arthur. D'autres, et quand on lui donne un microphone, il y a des autres qui se fâchent. Il y a une force qui te tient. Mwimbaji unayepigana na mwingine kwa sababu hakukupatia mikrofone, nina tangazo moja kwako. L'église, nous avons un mixeur. Vrai ou faux? Nous avons un mixeur. Alors, on ne te donne pas le microphone. Uende uza yako uilete tuitie ku mixeur yetu uimbe. Lakini usisumbue watu. Parce que les gens, vous dérangez vos dirigeants dans des affaires inutiles. Est-ce que vous connaissez l'équipe, hein, qui joue au football? Il joue à combien? Combien de personnes qui butent le but? C'est qui? Nous avons les médianes. Quel numéro, quel numéro? Nous avons 7. 6, 8. Ok. Les attaquants? 11, 9, 10, 7. N'est-ce pas? Na wale ndio wanaingiza kama B. Akiingiza ni utukufu wake, ni wa wote. Sasa una shida gani? Kama mama fulani anaimba vizuri, watasema niimba au ni korali niimba mzuri. Sasa una shida gani? Tia ni force ambayo inakufunga. Huyu naye walifunga wakashindwa. Maana nguvu ilikuwa inafanya nini? Mstari wa 5 inasema, na siku zote usiku na mchana alikuwa wapi? Makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa nini? Mawe. Kwa nini alijikatakata kwa mawe? Alihitaji nguvu itakayomuokoa, akafanya nini? Alienda huku na huku, alilia, aliimba, alicheza, ikawezekana? Kuna. Parce que la force qui le tenait était une grande force. Lui-même ne pouvait pas se délier de cette force. Ni mara ngapi umelia, unaomba, shida zako ziliisha? Wengine walienda kwenye chumba za maombi, shida zikaisha. Wengine wakapanda milima. Kuna wengine wanaenda milima ya SSL kaiti, wanaenda ombewa pale. Ushasamehewa? Les autres machumba za maombi, les autres allons vers la cité de refuge. Même les adventistes, vous allez là. Encore on commence à vous dire, pokea moto. Moto ya mapepo unapokea. Je te dis, vous allez chercher tout ce que vous voulez parce que vous les avez cherchés dans un milieu qui n'est pas favorable. Vous n'allez pas trouver. Haujasamehewa maana ulitafuta wokovu mahali ambapo haufanye nini? Haupatikani. Lazima uende mahali ambapo unapatikana, na pale ni kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Haleluya. Mstari wa 6 na wa 7 inasema Sadi, na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Na kuapisha usifanye nini? Ne me tourmente pas. Haleluya. Okay, on lisait le verset 6 et 7. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, Nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu, na kuapisha usifanye nini? Aliyesema haya maneno ni nani? Sio huyu mtu aliyesema. Yeye alipomwona Yesu kwa mbali, aliona nuru inang'aa, akaona utukufu wa Yesu nakuja, akasema nilichokitafuta tangu zamani nimekipata. Akakimbia ili aombe msamaha. Alipopiga magoti, alipotaka kusema Yesu nisamehe, sauti iliyokuwa ndani yake ikamshinda nguvu, ikasema Yesu tuna nini? À tout moment on vous dit d'offrir. Et vous, vous commencez à dire non, vous allez, vous voyez ce que nous allons faire, ça, d'ailleurs, ça n'a pas d'importance. Na pale kuna sauti inasema ndani yako. Et les autres cherchent tout ce qu'ils peuvent faire pour leur égoïsme. Sache qu'il y a une force qui est dans vous. Wakati unajiona unaanza kupinga viongozi, wanasema twende hivi, unaenda hivi, jua kuna nguvu inafanya nini? Kufunga. Na hiyo sauti inazungumza ndani ya, niwaambie hivi, à tout moment que tu veux critiquer un dirigeant, ou bien tu ne veux pas marcher selon ce qu'il te dit de faire, et tu incites les autres à faire de même, tu es en train de les former à se rebeller contre toi le jour où tu seras leur dirigeant. Vrai ou faux? Ndio maana yote unayofanya yatakurudilia. Usipinge kiongozi, au kama utampinga mpinge mwenyewe, usiwaambie wengine wafanye nini. Maana unapowaambia unawafanya na unawatrain kukupinga, siku utakuwa kiongozi. Na kile kile ulichokifanya na wewe atakufanyizia. Parce que nous voulons être délivrés. Alléluia. Verset 9, 6, 7 et 9, 8 9. Verset 8 9, merci. Sadi kwa sababu amemwambia ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu. Akamuuliza jina lako nani? Akamjibu namna gani? Jina yangu Legioni, kwa kuwa tuko. Tukienda katika majeshi ya Kirumi, walipokuwa wakisema legioni ou bien légion, ça compte, une légion comptait 6000 soldats. Nous sommes ensemble? Comptait 6000 soldats. Pour dire que le Messie avait combien de démons? Il avait 6000 démons en lui. Na ndizo zilikuwa zinafanya yote, wanafunga mapingo, wanafanya nini? Mshaona mtu mwanasirika? Quand quelqu'un se met en colère, est-ce que mliwahi kumuona? Anakuwa na nguvu hakwake nazo. Watu watatu mnaweza mkamata. Kwa sababu gani? Kuna pepo ingine imemkamata. Hauwezi kufungana nayo. Hatupambane nayo namna gani? Itakubidi uje polepole ndipo utamuweza. Lakini ukienda tu kwa nguvu mtapambana, hata kuwe mdogo kwako hautamuweza. Parce que il a une force ambayo imefanya nini? Imemfunga. Les autres ont des démons za kusengenyana. Wengine mademo za ukabila, wengine wanashinda kazi yao ni kuwateta wengine. Tangazo kwenu, kama unawateta wengine, sikiliza, ukiendelea kuyaona ya wengine utachelewa kufanya yako. Parce que vous perdez le temps inutilement, na huo wakati utalipia. Wengine wana mapepo ya kunywa pombe. Niangalie wanaokunywa Fanta. Les gens qui prennent la Fanta. Vous êtes là? Nous sommes là. Ok? Tu peux prendre au moins combien de bouteilles? Hein? Pour les gens qui prennent de la Fanta. Au moins tu peux prendre combien? C'est deux seulement. Parce que même une seule Fanta te fait gonfler le ventre. Vous prenez deux. Là, c'est un excès. Mwenye anakunywa pombe. Hein?
Kuko mwanaweza kunywa chupa 12 na hana shida. Unaanza yenjeka na zikunywa. Unaanza yenjeka na zikunywa. Kuna iko na wageni ndani yake wanaomsaidia kufanya nini? Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio sababu. Et encore ces gens-là commencent devant l'église. Non, où est-ce qu'on écrit que prendre des boissons alcoolisées est un péché? Una mapepo elfu ngapi? 6,000. Les autres, je ne sais pas comment on peut dire. Il y a d'autres, les gens, le tribalisme. Quand vous voyez quelqu'un, il est nande comme ça, oh, mtu wa kwetu, wa kwenu, na mwenye wa kwenu ni nani? Una mapepo. Elfu ngapi? 6000 démons ziko ndani yako. Tout ce que tu fais qui n'est pas en rapport avec la volonté de Dieu, ça te montre que tu as 6000 démons dans toi. Tu dois être délivré. Alléluia. Je veux qu'aujourd'hui, tous nous soyons délivrés au nom de Jésus-Christ. Mstari wa 10. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Pourquoi les démons avaient demandé Jésus de ne pas les envoyer très loin? Il y a une cause. À tout moment que les démons quittent quelqu'un, les démons ne se déplacent pas très loin. Les démons vont d'ici jusque-là, cherchant où il peut se reposer. Wakati anakosa, là si vous lisez Luc chapitre 11 verset 24 jusqu'à 26. Wakati anakosa, les démons disent, laisse-moi retourner là où j'étais. Anakuja, si les démons arrivent et rencontrent que tu n'as pas eu une bonne conversion, les démons disent ceci, je vais chercher d'autres. Les démons partent et viennent avec lui, avec d'autres 7 démons. C'est ce que la Bible dit. Na wote pamoja wanakuwa wangapi? Wanakuwa ngapi? 8. Alafu zile 8 zote zinaingia ndani. Ulikuwa na moja, unakuwa na mapepo ngapi? Alors on prend 8 fois 6000, ça donne combien? 48 48 000. Ndio zinaingia ndani yako. Utakuwa mzima kweli? Et c'est là où vous allez voir, quelqu'un était chrétien, mais à un moment donné, il devient un pire païen. Parce qu'il y a beaucoup de démons qui sont entrés. Et aussi, c'est un problème pour les gens qui ne se repentent pas quand les autres se repentent. Wakati mmoja anaokolewa hapa, mapepo yote yanamtoka yanaingia kwa wale ambao wamekataa kutubu. Ndio maana ukiona mtu anatubu, na wewe fanya nini? Ili mapepo ziende. Vinginevyo zinatoka mwa huyu mzee zinaingia kwako. Na mara nyingi yanatokea kwa wake za wazee wa kanisa. Alléluia. Vous savez pourquoi les enfants des pasteurs, les enfants des anciens, les enfants des diacres sont des grands shindikana? Vous savez pourquoi? Parce que quand l'ancien est en train de chasser les démons ici, les démons quittent les membres de l'église. Na zile démons zinaenda angalia kama kwake kuko namna gani. Zikikuta bibi haombake, watoto hawaombe, zinaingia. Ndio utaona wanashindikana. Naona anza, mbona mwenzao wa kanisa watoto yake wanakuwaka vile? Ni mapepo zishawaingia. Una shida gani? Naona penduko naye kama yeye mapepo zikuingia. Verset 11 jusqu'à 13. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likatelemka kwa kasi, avec une grande vitesse, kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata elfu ngapi? Nous avons vu le Messie avait combien de démons? 6000. Et ici nous avons combien de cochons? 2000.
Maintenant, chaque cochon avait reçu combien de démons? Avait reçu combien de démons? 3 démons. Maintenant, un démon, un cochon qui a 3 démons, ilikuwa inaruka, inatoka hapa, sijui iliruka namna gani. Lakini swali, mapepo zilikufa pamoja na nguruwe? Zilikufa pamoja na nguruwe? No. Parce que dale mlima wa makimbilio wako na mapepo mengi. Pokea moto. Tu crois que les démons est là? Les démons voient, anajichekea sema hiki wewe anachokifanya. Et ce monsieur qui vous dit pokea moto, lui-même a des démons. Pepo itafukuza pepo ingine. Na Yesu alimwambia siku moja akasema, wakamwambia ana Beelzebuli. Sasa akauliza, sasa kama nina shetani nawezaje tena kumfukuza? La fois passée, je vous ai dit ceci. Si dans votre chemin spirituel, tu ne rencontres pas Satan, c'est que vous êtes dans le même sens. Unatembea naye. Ndio maana maisha ya Mkristo lazima upambane, maana nguvu za giza zinafanya nini? Lakini ukiona hakuna nguvu za giza zinakupiga, ujue wewe unatembea na nani? Ni rafiki yako. Sasa shetani hataadhibiwa kwa sababu alizini. Hapana, shetani hapigwe fimbo. Il y a les autres ici dans des églises là à côté. Wanawapiga mafimbo eti wanapiga shetani. Utapiga shetani? Wewe shetani unapiga shetani? Ça n'existe pas. Wengine akizini, oh, shetani anaenda kazini na wewe. Shetani hawezi kuiba, haiko mwizi. Ile muitie mwakili. Shetani sio mzinifu. Shetani iko na kazi zake zitakazomwangamiza, lakini ukienda hivyo na zini, sasa batakamata, batapiga shetani. Matako ya watu yenye njo watapiga fimbo. Ilikwambia wende. Verset 16 et 17. No, 14 15, okay. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakafanya nini? Rafiki yangu nikwambie, siku utakapookolewa habari njema itaenea mahali pote. Na ndio maana tuna wimbo unaoimba Entends-tu les chants? Jésus sauve aujourd'hui. Ule wimbo utaimbiwa unapokuwa umeokolewa. Lakini kabla hujaokolewa, wengine wanasema oh, Mungu anaweza yote. Ndio, Mungu anaweza yote. Wangapi tunakubali Mungu anaweza yote? Ah, mbarikiwe sana. Hamuya mshinda. Hamuya mshinda. Wangapi? Okay. Le 1er avril, c'est quel jour? C'est quel événement le 1er avril? Journée mondiale de mulijuaka namna gani? Mnatakiwa muokolewe. Yesu hajaweza yote maana amekushindwa. Ataweza yote wakati atakuwezesha kuacha dhambi. Pale ndipo utasema anaweza. Na hawa nao walipookolewa, wachungaji wakakimbia wakaeleza habari mjini, fulani ameokolewa, fulani amepata wokovu. Na wewe nakwambia leo, wao umebatizwa mjini, wanaenda kutangaza umebatizwa. Haleluya. Na wengi watamshukuru Mungu, na wengi wataweza kuja kwake kwa sababu umefanya nini? Lakini kuna tatizo lilitokea. Mstari wa 16 na 17 anasema, na wale waliokuwa wameona walieleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi afanye nini? Tulisema nguruwe zilipoangamia, mapepo iliangamia.
Na tukasema mtu mmoja anapookoka mapepo yake inatoka inaenda ingia wapi? Kwa mwingine ambaye hajafanya nini? Sasa yale mapepo hayakuangamia na nguruwe, yakaenda kuingia wachu. Walipokuja wasema sasa we Yesu unatuharibia mambo yetu, toka. Mara ngapi umetaka kuhubiriwa unasema kuna mapepo yalisha kuingia. Elfu ngapi? Kila mtu anajua mapepo yake hapa. Tangu nimeanzia kila mtu ashajua mapepo ambayo iko nayo. Kusema uongo usiseme. Hayo mapepo yako utayapeleka wapi? Mapepo ya kuchungana na wakati siku ya Sabato. Elfu ngapi? Tena unaenda kaona aliyekuja nyumba ndiye anapenda atoke. Ule yeye ni zaidi ya 6,000 sasa. Yeye ana majeshi 12. Na majeshi 12 ni mapepo ngapi? 6000 fois 12, ça donne 72 000. Yeye ndio zenye iko nazo. Maana mapepo yanapotoka yanaenda kwa wengine. Prends garde parce que à un moment donné les autres vont être délivrés à cette heure. Sasa umetia kizuizi gani ili mapepo yasifanye nini? Yasikuingie. Mstari wa 18 na wa 17 na 19 nasema, naye alipokuwa akipanda chomboni, Yesu amemaliza kumponya, sasa naenda. Yule aliyekuwa na mapepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Yesu akaitika. Yesu hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu kuwahubiri ni mambo gani ambayo mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyofanya nini? Alivyokurehemu. Unapookolewa, kazi yako sio kukaa. Kazi yako ni kuhubiri Injili. Kuna shida umezipata, halafu Yesu ameziokoa, amekuokoa na hizo shida. Ulikuwa umekosa kazi, halafu Yesu amekupa kazi. Ulikuwa umekosa mtoto, Yesu anakupa mtoto. Ulikosa pesa, Yesu akakupa pesa. Ulikosa kiroho, halafu baadaye Yesu akakuwezesha kiroho kikakuja. Kazi moja ni kufanya nini? Ni kushuhudia makuu aliyokutendea. Ndio maana kanisa la Wasabato tunaombwa hivi, hata mahubiri yawe mafupi, lakini watu wapewe muda mrefu wa kutoa nini? Ushuhuda, leur témoignage. Waimbe, washuhudie, maana pale ndipo Yesu anafanya. Parce qu'il y a les gens qui sont sauvés à partir de votre témoignage. Le témoignage que tu donnes peut être une prédication à d'autres qui seront aussi sauvés comme toi. Ndio maana kila wakati mkwenu mnafanya nini? Mfano ushuhuda. Huyu naye Yesu akamwambia wewe hubiri watu wa kwenu. Sasa utahubiri watu wa kwenu namna gani wakati wewe mwenyewe haujahubiriwa? Verse 20, na ndio tunaishia. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli. Ilikuwa ndio fungu letu kuu. Ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea watu wote wakafanya nini? Nakwambia Mungu, kuna leo watu wanakudharau maana hauna chochote. Siku utainuliwa, wote watafanya nini? Watastaajabu, wataogopa, watasema ni Mungu gani anayemuomba. Je, na wewe una ushuhuda ambao unaweza kutoa? Na kama hauna ushuhuda wote, kama unajua kuna kile Yesu ambacho hajakufanyizia, usiogope, umulilie. Na yuko tayari kutenda. Haleluya. Shida zako zote muoneshe nani? Yesu. Na Yesu atakuwezesha, na Yesu atakusaidia, na Yesu atakupa nguvu. Unajua shida kubwa, wachungaji hawakuokolewa kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo waliyafanya yao ya kwanza katika maisha yao. Na wewe huenda kuna mengine umeyafanya kuwa ya kwanza, ndio maana hujafanikiwa. Siku utamfanya Bwana kuwa wa kwanza katika maisha yako, na kwambia utafanikiwa na mambo yote yataenda vizuri. Katika Mithali 16 mstari wa 2 na 3 nasema, muonyeshe Bwana njia zako na atafanya nini? Recommande à l'Éternel tes œuvres et tes projets réussiront. Na wewe nakwambia leo, miujiza, mambo yako yote, mipango yote ulio nayo, muoneshe Yesu atatenda.
Kama ni magonjwa, muoneshe Yesu atatenda. Kama ni tatizo lote ambalo linakukumba, muoneshe Yesu atafanya nini. Na waombea sote leo tuweze kufunguliwa na Yesu, tuwe watoto wake, na shida zetu zote tumuoneshe yeye ili atuwe atupatie wokovu kamili katika jina la Yesu. Naomba wale ambao wamekubali Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yao waweze kusimama. Na hapa nakwenda kumwalika mama hapa awaombee nyote. Karibu. Leo tunaenda kuanza upya maisha na Yesu. Karibu mzee mwangu.
Asante. Tumeweza kusikia na tumeweza kufuata, kwa sababu leo tunamaliza kipindi cha kipekee. Mama, utuingize kwenye wimbo. Nitaalika wanaume wote kupita mbele ili tupate ombi la kipekee. Kisha wamama kama watatuimbia, je, ingeliomba waume wapite mbele wapate ombi la kipekee, kisha wamama waimbe. Sasa kama wamama wataimba je, sijui wamama wataimba je, sijui nifanye. Nous voulons faire une prière exceptionnelle. Maman, nous voulons prier pour tous les hommes. C'est une prière exceptionnelle pour tous les hommes. Nous voulons prier pour tous les hommes.
Wakati Jésus t'appelle, viens au pécheur, il t'entend. Ah, cette voix si fidèle, tu résistes trop souvent. Laisse entrer les rois de gloire. Ouvre ton cœur à Jésus.
Ouvre ton cœur en Jésus.
Laisse entrer les rois de gloire.
Wanaume muje mbele.
Hâte-toi, ne tarde plus.
Hâte-toi, ne tarde plus. Mama Esther ndiyo atakuwa ataanja, kisha Sil Jimmy atakuwa akifunga naye pia kwa ombi. Tunataka kuombea wanaume wote na Mungu aendelee kuwabariki kwa gisi mulijitahidi katika mikutano hii, la manière dont vous êtes mobilisés pour soutenir cette œuvre. Que Dieu vous bénisse. Nous voulons encore que Dieu fasse quelque chose dans votre vie. Chaque jour, dans la vie conjugale, dans la vie professionnelle, que Dieu puisse se manifester. En clôturant cette campagne d'évangélisation, que Dieu puisse se manifester. Nous allons commencer par maman Esther Chalouen qui va commencer par la prière. Et juste après Esther, maman Esther Chalouen, ça sera papa Jimmy Zaza. Cantique, nous te disons dans la prière.
Les vanités de terre, le monde est vil et trompé. Oh, c'est longtemps, mon frère, remplis ta vie et ton cœur. Laisse entrer les rois de Tuombe. Mungu mtakatifu, Mungu muumba wetu mjuu sana, asante sana nyakati hizi za mchana kwa kuona uwepo wako mahali hapa. Muda wa juma nzima mbili umenena nasi, umetuambia maneno yako, na hakika tumeshuhudia uwepo wako hapa mahali. Mungu, tunalitukuza jina lako. Mchana wa leo tumeguswa, umetushota kidole na kutuonesha wazi hali ya maisha yetu, na tumejitambua. Ndio maana wakati huu tunakulilia Mungu utuokoe. Hakika pepo mchafu zimepanga maishani mwetu, na ndio maana hata katika majuma mawili hatukukuwa watiifu kufika hapa kila siku, sababu mapepo zilitukokota huku na huko, ziketuambia maneno, ziketulongofya, zikatuambia hata tukakuya hapa tutayakosa mengi huko hinji. Tumedanganywa. Na asante sana sababu tumeitika wito wako. Mungu, tunapenda tuanze upya. Uje ututawale, uje utuondoe mapepo. Tumejazwa na mapepo mengi. Ndio maana Mungu wetu, tunapotawaliwa na mapepo tutahubiri injili yako namna gani? Utuokoe, ndio tutaweza kuwa nuru kwa ulimwengu nao tuzunguka. Tumelia machozi yetu Mungu, tunapoomba msamaha, tunapoomba hasa presence ya Yesu kwe ionekane katika maisha yetu. Utusaidie sababu sisi hatuna nguvu. Tunapotaka kuomba hata maneno yengine yanaja, hata mapepo yanatutawala, yanatuzungurusha huko na huku. Mungu wa baba wetu wamesimama mbele zako. Hivi ni vichwa ambavyo vilivyoambiwa ndio watakaosimamia manyumba zetu. Ni warepresenta wako katika manyumba zetu. Hawana nguvu, tunawaomba uwatawale, uwatwike hekima yako ya mbinguni ili waweze kuongoza jamaa zetu hadi mbinguni. Utakapowauliza wake wenu na watoto wenu wako wapi, hata moja wao asikosake hata mtu mmoja wa katika jamaa yake. Tunawaomba uwabariki. Wana haja ya kupata vitu ambavyo watavitunza navyo jamaa zetu. Mungu uwapatie vitu mikononi mwao, ujaze mikononi yao baraka ili wapate kutunza jamaa zako, na watuelekeze moja kwa moja katika mbingu yako, na nyumba zetu zikuwe mbingu ndogo tunapokuwa katika hii dunia. Wakati tutakuwa mbingu ndogo, watu wote watavutwa nao nasi na watakuona wewe. Mungu wetu, asante kwa Pastor Jimmy Zaza, uendelee kumtwika hekima yako. Tunafurahi sababu yeye ameleta kwa ukamilifu maneno uliyomtwika. Umubariki kulingana na ahadi zako takatifu. Anataka tu nenea baraka za mwisho mwisho katika hii kampanye de evangelisation. Ndio maana namuweka mikononi mwako wakati anaendelea na hii ombi, umutakase na utie maneno yako matamu katika midomo yake. Tunaomba kwa jina tukufu la Bwana na mkombozi wetu ni Yesu Kristo, amen.
Baba, asante kwa neema hii ambayo umetupatia tena, jina lako lipewe sifa. Wababa wamesimama hapa mbele wakiwa na mahitaji maalum, na asante kwa kuwa umetangaza kuwa leo ndio mwisho wa shida zao. Asante kwa kuwa unaenda kuwakomboa. Kila mtu hapa ana kile ambacho kimemfunga. Baba, nakuomba umfungue katika saa hii. Yeyote yule ambaye anajihisi ameenda mbali na wewe, Baba, umulete karibu nawe, maana pasipo wao hata kanisa lako haliwezi kuendelea. Umewafanya kuwa vichwa vya familia zao. Mungu, nakuomba kichwa kikigonjwa, hata nyumba yote itakuwa imegonjwa. Nakuomba Baba, wakiwa wamegonjwa, wakiwa na hali ambayo haikupendezi, siku ya leo uweze kuwafungua, ili wanapoitwa kwa ajili ya kazi yako waweze kuifanya kwa ukamilifu. Wakiitwa kwa ajili ya kuipeleka injili wawe tayari kuifanya. Lolote lile ambalo shetani anaweza kuwawekea, akiweka vikwazo mbele zao, Baba, na kuomba uweze kuviondoa, na kila mtu apite katika njia tambarare ambayo imemfungulia, na akifika Katika eneo utakalokuwa umempangia, sote tulisifu jina lako. Kuna wengine hawako hapa, wako mbali. Naamini ya kwamba neno hili limewafikia. Naamini ya kwamba nguvu zako zinatenda kwao. Kule walipo, Baba wasaidie. Kama kuna wengine wengi ambao wanakunywa pombe hapa, tangu leo akikamata chupa ianguke chini, ili asiendelee kulewa, maana wanapolewa wanasababisha hata familia zao kuenda mbali. Mungu nakuomba, tenda miujiza katika kanisa hili. Wasaidie wazee wa kanisa, wasaidie viongozi wa idara, kila mtu ambaye ni mshirika wa kanisa hili umupe uwezo na nguvu na mamlaka, ili anapotenda kazi yako aitende kwa ujasiri. Wamama ambao wako hapa, bila wao hata sisi wanaume hatuwezi weza chochote. Na kuomba uendelee kuwabariki, wape busara, hekima na neema yako, ili waendelee kuwahudumia waume zao vizuri. Maana wengi wameshindwa kazi, ndio maana waume zao wametanga mbali. Baba, nakuomba tangu leo uwe ndio mwanzo wa kurejesha sura yako katika familia zetu. Watoto wetu wakuoneshe na wakuwakilisha mahali popote watakapokuwa. Kila mtu ambaye amesikia neno hili la leo uweze kumbariki sasa na rehema zako, na sote utukubali katika ufalme wako wa mbinguni, katika jina la Yesu, amen.
Asante sana. Asante sana. Merci beaucoup. Vous pouvez gagner à votre place. Merci beaucoup. Nous invitons les mamans pour les cantiques finales.
Tunawaomba wamama wafike kwa wimbo wa mwisho. Mifem Junior et les mamans. Usiwe hata mama moja mwenye baki.
Ndio. Ndio. Venez. Venez, merci.
Hata na wageni wafike, toutes les mamans avancez. Msonge huko juu. Mondea. Nous sommes 217. 217. 217 les mamans. Montez même là-bas. Oh. 217. 217. 217. Mi femme junior.
Réjouis-toi, chrétien, voici ton maître. Il va quitter son glorieux palais. Trois messagers ici-bas vont paraître et préparer les royaumes des paix. Veille encore bientôt dans la gloire, notre roi paraîtra des cieux. C'est pour Sion l'immortelle victoire. Voici les jours, frères, élevez les yeux. Le premier ange au vol rapide, sur tous les lieux, répétez solennel. Crains le Seigneur, ô toi monde perfide, les Victoire, voici le jour, frère, élevez les yeux. Fuis Babylone, annonce les deuxièmes, les bons bergers rassemblent ses troupeaux. Il les conduit à la maison qu'il aime, et sur l'impie il répand ses fléaux. Veille encore bientôt dans la gloire, notre roi paraîtra des cieux. C'est pour Sion l'immortelle victoire. Voici le jour, frère, élevez les yeux. Les troisième ange apporte son message et les appels de la grâce ont pris fin. Loin de l'agneau, funeste le breuvage où l'ennemi consomme son destin. Veille encore bientôt dans la gloire, notre roi paraîtra des cieux. C'est pour Sion l'immortelle victoire. Voici le jour, frère, élevez les yeux. Veille encore bientôt dans la gloire, notre roi paraîtra des cieux. C'est pour Sion l'immortelle victoire. Voici le jour, frère, élevez les yeux.
Que l'Éternel Dieu vous bénisse encore. Laisse-moi appeler